Napenda kuwafahamisha na napenda kuwang'ang'amua juu ya kitu ambacho kinaendelea sasa. Je, jaribuni kuwasikiliza wanaharakati kama hao wanaokuwa wanatufumbua macho kwenye sehemu palipo na giza. Wa kwanza Gwajima, wa pili Polepole, wa tatu Mpina. Wale watu ambao hawawataki wao, sisi Watanzania ndo tuwatake hao. Halafu pia tusitake kuletewa watu ambao hatuwataki sisi, maana sisi ndo mabosi wao na sisi ndo waajiri wao. Sasa wao wasitumie nguvu kutaka kutuletea. Mimi napenda kuwafahamisha kuwa yoyote yule aliye karibu na mjomba amwambie kuwa mjomba, mwambie mama wa kambo aachie nyumba, maana watoto ameshindwa kuwalea, watoto walioachwa na baba, baba mwenye nyumba, baba kaondoka. Kwa hiyo mama, umebaki wewe peke yako kwenye nyumba, kwenye familia. Watoto unaowalea, watoto wako wa kambo wakufikia, hawakuelewi na hawakutaki. Basi hebu jaribu tu kujiachia, ondoa tu aibu. Unaona, ukishaondoka tu ukaondoka kwa usalama pasipokuwa na dhuluma yoyote ile, vurugu yoyote. Maana kwa jinsi unavyokuwa unaendelea kung'ang'ania hivi madaraka, ndio unasababisha matatizo mengine na unasababisha migongano ya kisiasa. Na pia kingine ambacho unakosea, unapokuwa unasikia jambo mtu anaongea, yani anaongelea kwenye haki, kwako wewe unaona sio haki, anakuonea na anakuongea na kusema vibaya, halafu wewe pia unajibu kwenye mitandao. Sasa jinsi unavyokuwa unatengeneza kuanza kujibu kwenye mitandao, wewe ndio unakosea, unajidhoofisha na unajidhalilisha. Wewe haupaswi kujibu mashambulizi yoyote yale. Yaani hata mtu yoyote yule mdogo akikuongelea vibaya wewe ukamjibu, maana yake wewe unampa kiki na kuweza kumtangaza kwenye mitandao, maana wataanza kumtafuta alichokuwa anakiongelea. Lakini kama ataongea halafu na wewe ukakipuuza, hawawezi kumfuatilia sana. Ukikijibu tu wewe, tayari watu wameanza kumfuatilia, alisema nini, aliongea nini. Unaona? Maana sakata inayoendelea, kitu ambacho kimewauma sana ni ile hii hali ya utekaji. Watu wanatekwa, husemi chochote. Hivi kweli hata kama ulikuwa haujui na hausikii chochote, wa kwanza hadi watu 83 husikii tu mama. Hivi wewe kwa mfano wewe upo kwako, ushaondoka sasa, umeondoka mji, umemwachia mwanamke mwenzio, halafu watoto wako wakawa wanashindishwa njaa, wanalala njaa, hawali chakula, wananyimwa. Mwaka wa kwanza wa pili hausikii tu kwa watoto wako wanateseka, ukaamua maamuzi yoyote yale ya kwamba mimi ngoja niende nikaishi nao ama niwaite watoto wangu niishi nao. Mama, huo ni uongo. Sasa basi mama, hao wote wanaokuwa wanakwambia na wanaokukosoa jaribu kuwasikiliza, na kinachotakiwa tu achia ngazi, ili wape nafasi wao wenyewe wajinafasi, na kama wao wataanzia pale ulipokomea ili waendelezee, wao watakuwa wanaumbuka wakishindwa kutimiza vitu utakavyokuwa umeviacha na vile ulivyokuwa umevitimiza, wakishindwa kufanana navyo, basi wataumbuka. Jaribu tu hii tu minne hii uliokuwa umeitumikia imetosha. Waachie na wao waseme, waachie na wao wajaribu nguvu yao ionekane ilipo, nguvu ya buku. Mama, nakuomba sana, mjomba, mshauri mama achie ngazi, maana watoto hawamwelewi. Kwa hali hii unakipa nguvu chama pinzani, ama nyinyi CCM mnakipa nguvu chama pinzani ili kije kiwasumbue kwa tarehe 10. Kitawasumbua na kinawasumbua sana. Yaani mpaka sasa hivi hivi walivyo, Lissu yuko gerezani, wanayo nafasi ya kuweza kuchukua fomu wakamjazia Lissu, alafu atakapomjazia wakamwekea mkoti, mkoti ukaning'inizwa, alafu akaanza kupambana naye. Mama CCM mkaanza kupambana na Lissu na nawapiga. Maana hivyo pia vile vile mama ulivyo, Hata mtu yule ambaye alikuwa hajulikani ukalinganishwa nao kwa jinsi ambavyo hawakukubali, wakakuacha wewe tu CCM, ukaanza kupambanishwa na mtu ambaye hajulikani, mama anakupiga kwa sababu hawataki wewe uongozi wako. Sio hawataki CCM, bali hawataki viongozi. Maana CCM chama hakifanyi makosa, bali wanachama ndo wanaokosea, sio chama. Maana yake hata kama ukiondoka, wale watakao kuja, yani waje wapya kabisa, maana yake uanze mfumo mwingine mpya. Mama, nakuomba sana,